Akili ya Wetang'ula na ya Musalia ikiunganishwa imeshindwa na huyu Salasya. Ongea mambo ya mbali ya Kalonzo. Kalonzo is not part of your government. Musalia Mudavadi is your prime cabinet secretary. Barabara alipewa wakati ya Uhuru Kenyatta, mwaka 4 hujajenga. Kabla uongee mambo ya Kalonzo, mambo ya Ukambani. Saa hii wewe uko Western. Utatue hiyo maneno. Kwa hivyo mimi nataka kuambia our cousins in Western Kenya, woe unto you if you can trust that Musalia Mudavadi and West and Wetang'ula can organize anything to the benefit of the people of this region. The only thing walisukuma ni kazi yao. Ingine yote wameshindwa. Mimi nilijaribu kuambia Musalia na nikaambia Wetang'ula, my cousins, hii mkataba nimeona mumerushwa. Mimi nimerushwa pia. Si tuanze kukaza hii mtu atufanyie ile tuliagana. Musalia akaniambia hapana, wacha mimi nichunge kazi yangu kwanza. Nikauliza Wetang'ula akaniambia hii kiti ya speaker ni tamu sana. Mimi naweza anza kuuliza maswali nipate shida. Mimi nikauliza maswali kwa niaba ya watu ya mlima na Wakenya, na ni kweli nikapata shida. Nikafukuzwa. Lakini hata kama nilifukuzwa, mimi nilitetea nyinyi. Na ilikuwa ni makosa wajumbe ya Western Kenya kulaumu mimi ati mimi nasema mpewe shares yenu. Huyu Salasya kijana mdogo, akili imejaa kwa kichwa yake. Kwa sababu huyu Salasya aliniambia, mimi nasikia unasema watu ya magharibi wapewe ile waliahidiwa. Mimi siwezi fukuza wewe kwa sababu ile unaongea ni ya kusaidia watu ya Mulembe Nation. Mimi sitaki niongee vibaya, lakini wacha niseme ukweli. Kupima kwangu, nimekaa na Musalia, nimekaa na Wetang'ula. Akili ya Wetang'ula na ya Musalia ikiunganishwa imeshindwa na huyu Salasya. Nikimalizia, mimi nihakikishie nyinyi watu ya Mulembe Nation, tulitembea na nyinyi Mwai Kibaki na kijana Wamalwa. Let history repeat itself. Watu ya mlima na watu ya Mulembe tutembee pamoja na tutapata matunda na maendeleo itapatikana. Mnajua ya kwamba serikali ya Mwai Kibaki na kijana Wamalwa ndio ilibadilisha Kenya. Let us work together. Msikubali kudanganywa. Don't allow yourself to be cheated. Hiyo conmanship iko pale. Sasa William Ruto amefika hapa, ameita wabunge, ameita watu 50 kutoka kila ward ati aongee na hawa, lakini wananchi wenyewe wamebaki nyumbani wanasema one term. Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town ati tusiingie kuongelesha watu ya Kakamega. I want to tell William Ruto,